Bana, of course bado tupo Kilimanjaro. Mambo ni mengi, mambo ni mazuri na by the way tumekutana na mshabiki wa Young Africans. Muda mchache ambao umepita walipiga mpira fulani hivi wa kuvutana na shoka. Bro, ni aje?
Bibi wangu shokali, naitwa Imani Kurwa Yanga.
Unyama? Bana, unaitwa nani kwanza? Nani? Kulwa Yanga.
Yes.
Bana, leo mmeshinda 4-0. Una kitu gani cha kuzungumzia kabla tujaendelea?
Sisi tunasema tu kwamba hatutaki mpira ambao hauna vitendo. Tunafanya vitendo, mambo mengine baadaye. Leo tulidhamiria kufanya ushindi na tumepata ushindi. Tunamshukuru Mungu kwa kila kitu kilichotokea mbele yetu. Tunasema asante kwa ushindi wa leo. Pacome Day tumefanya kisha vizuri sana. Mambo yente.
Kuna kitu ulikuwa unakitegemea au ni matokeo ambayo wewe mwenyewe hukudhania kama yangefika hivyo?
Kikweli kwamba wale jamaa tulicheza walitufunga 3, lakini ile ni fezea tu. Tulikuwa kisaikolojia, hatukuwa vizuri kutokana na hali ya kule. Kwanza ni fitina nyingi, wala na fitina nyingi sana. Ila tukasema kila mtu kwao. Basi kila mtu ameshinda kwao. Mcheza kwao tunzwa, walitunzwa kwao 3, na sisi kwetu tukawatunza kwao 4.
Okay.
Hey.
Ni Pacome Day. Wewe mbona hujapaka Sub Bridge?
Tayari nimeshapaka black. Nilishapaka bridge. Imesha hiyo.
Okay.
Hey.
Lakini pia wewe nimeambiwa ni mtu ambaye una kipaji sana cha kupiga miluzi. Nataka upige miluzi kwa ajili ya Pacome. Kuna kitu unaweza kufanya hapo?
Yes.
Mtu.
Unamjua huyo? Huyo DJ mmoja mkali sana.
Wewe.
Yaani ukisikia hapo na una down.
DJ nani? Bado mashabiki wanataka wasikie. Oh.
Unajua hiyo?
Bwana.
Piga simu kwa muda utaikuta hapo.
Bwana, hii imekuwaje? Umejifunzia wapi?
Hii ni mimi nilikuwa ni mchungi mmoja mzuri sana. Mimi ni mchungi wa ng'ombe, mbuzi, makondoo, yani haswa mifugo.
Okay.
Ila ni kutokana na hali ya maisha, ila kipaji kipo. Mambo ni mengi sana.
Sogea huko, sogea huko. Okay. Lakini pia tunajua mashabiki wa Yanga leo mna furaha sana. Kuna mtu anaitwa El Bugatti Haji Sunday Manara, unamjua?
Yes.
Kwa namna yako unamzungumziaje huyo jamaa?
Basi kwa sababu na sheria za mpira zinasema nini? Ndio maana, lakini ingekuwa tuko live na Manara kutokana na soka letu la leo, kuna watu wangefungiwa kitu fulani, kuna watu wangeumia roho sana, kuna watu wangeteseka, na wangeteseka wako mkoa gani, sehemu gani, wanateseka na nini, na kwa nini uteseke? Hamia Yanga, kadi za wanachama ziko nyingi, washabiki hamna kizuizi, yaani kila kitu ni
Bwana, kama huyu mshabiki kweli wa Yanga kindakindaki.
Okay.
Kwa nini hajapaka Pacome?
nimepaka.
Haya, okay, sawa. Yaani leo furaha aliyokuwa nayo hawa leo. Furaha aliyokuwa nayo hawa. Wanaweza hata wakapika chai wakaitoa mbichi. Kwa furaha aliyokuwa nayo.
Kumbe kwa mantiki hiyo ni Simba.
Mimi Simba damu mzee. Mimi ni Simba damu.
Huyu ni mtani, nampenda sana mtani, maana alikuja hapo awali alinipongeza, akaniambia mtani
Mimi ni Simba, mtani wangu. Kabisa. Sana, sana.
Big time.
take 5.
Sana sana.
Nikamwambia hamna shida.
Yeah.
Sisi tulidhamiria leo kupata ushindi, maana ushindi wa leo kwanza kabisa tumewazidi kila kitu.
Wamepiga mwingi. Wamepiga mwingi.
Okay.
Tumewazidi kwa position, kwa magoli, kwa yani si nikwambiaje?
Walijipanga kweli.
Hapo mwambie neno watani.
Wamecheza vizuri, wamejipanga. Ukiangalia graphics yao, ukiangalia performance yao ni iko juu sana. Yaani sikutegemea kama Yanga wanaweza kushinda goli 4. Mimi nilitegemea Yanga atashinda goli 2 au 2-1 au 3-1. Lakini paka Waarabu wenyewe walichanganyikiwa. Kiukweli kabisa tukiacha utani na mambo mengine ya nyuma ya utani kutaniana, kutukanana, tukiweka mpira mezani kweli kweli, kuna vitu vichache sana natakiwa Simba tujifunze kidogo katika spirit ya wachezaji.
Yes. Sawa.
Kwa sababu unaona kabisa wachezaji, ujue Simba baadhi ya wachezaji tunacheza sana kifaza. Tunacheza sana majukwaa. Ukiangalia Yanga wachezaji wao hawachezi na majukwaa.
Wanacheza kwa nia.
Wanacheza kwa nia. Yaani wakiamua jambo lao, wanaamua jambo lao. Ile speed iliyokuwepo pale, ile speed iliyokuwepo pale, Yanga mimi naiona hata nusu.
Wanaamua kufanya.
Naiona. Sasa Simba sasa tulitangulia kabla wao, kwa sababu sisi tunaenda kimataifa zile, Yanga walikuwa bado. Lakini unaona speed iliyokuwepo, ukiangalia rais wao kijana, mazoezini yupo, ukiangalia kwenye mechi yupo. Kwa hiyo unaona vijana fulani ambao kuna spirit Simba tunaikosa kama ile spirit ya Yanga. Ujue mpira sio kujua tu, kama kuimba. Sasa unaimba lakini watu unawaonesha nini?
Ndio.
Unaimba vizuri, sauti nzuri hadi ndege wanaruka. Lakini je, watu unaonesha nini? Show them, waoneshe watu, yani watu wajue kwamba huko. Lakini unaona kabisa Yanga performance yao ni very high quality. Tunahitaji perform kama ile Simba. Tukiona perform kama ile sisi Simba, kila kitu kitakuwa poa sana. Yani all in all, yani big up sana mtani Kaupiga mwingi mno mno, ukiangalia ball position inaongoza. Ndugu yangu Haji Manara, rafiki yangu, kaka yangu, nampenda sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana sana, nawaona nusu finali
Okay. Hebu wapongeze katika namna fulani ya kiburudani.
ya kiburudani yoyote ile, si ndio?
Yoyote ile.
Yoyote. Pacome, oh Pacome, umewaheshimisha wana Yanga Pacome, Azizi Ki, oh Azizi, umewaheshimisha watoto wa Jangwani. Ally Kamwe, hongera msemaji, umewaheshimisha watoto wa Jangwani, watoto wa Jangwani,
Watoto wa Jangwani,
watoto wa Jangwani,
watoto wa Jangwani, watoto wa Jangwani,
watoto wa Jangwani, mpaka nusu finali.
tunafika.
Bwana, big shout out sana. Oa, hebu tumalizie hapa. Ndugu yako akakupongeza na ameona kabisa kuna namna unaweza kufika nusu finali. Hebu waambie mashabiki wa Young Africans.
Ni kweli kabisa, mashabiki wangu mnaoniona, mnaonitazama, mnaonisikia, ni kweli leo tumeshinda, lakini tusiwakosoe wenzetu jana walioshinda, waliotoka draw kule ni away. Wamefanya matokeo mazuri sana kuliko nyumbani. Hatukatae, tunaomba tuongeze bidii, hatuwapondi sana kwa sababu yale maneno ya kushabiki, tuache ushabiki. Wamecheza mpira mzuri, ila bahati tu walikuwa hawana bahati kwa siku ya jana, walikosa mengi.
Okay. Okay.
Ni kama sisi leo tumekosa magoli 3, tumefunga 4. Ilikuwa wale tuwapige 7, ila kwa sababu mambo yalikuwa sio mazuri au tuseme sio bahati yetu, hata tuishi kupata leo tunamshukuru Mungu. Ni matokeo mazuri sana.
Okay.
Tunapongeza Yanga, tunapongeza wachezaji wa Yanga, tunashukuru timu nzima ya GSM wametufanyia mambo mazuri. Tunampongeza sana Haris, wametufanyia mambo mazuri.
Okay.
Tunasema asante kwa walichopata leo. Mambo mengine ya baadaye.
Okay. Okay.
Tunafurahi kutuweza kupata leo, hatujui ya kesho. Ila Yanga mbele daima mwiko. CCM mbele nyuma mwiko.
Okay.
CCM mbele kwa mbele, Yanga mbele kwa mbele.
Okay. Bwana fresh sana, wape hai sana watu wengine wachuge.
Hamna neno mwanangu. Hii imeenda.
Kinyamwe sana. Poa poa. Yes, bwana huyo alikuwa ni shabiki wa Young Africans akielezea hisia zake kulingana na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo. By the way, hongereni sana Young Africans kwa sababu mmeshaenda hatua ambayo inafuata. Wewe mpenzi mtazamaji wa Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow pale Instagram kama Manara TV underscore. Utakuwa umetisha sana. Mimi ni Tujanji's man of the match, watoto wadogo wananiita baba. Nyuma ya kamera mnyama mkali wanamuita SSB Graphics, ndio mtu ambaye anafanya tuna shine. Don't go anywhere. This is Manara TV. What up?